Na kipekee niseme kwamba baada ya kufika hapa Berth Zero, hii gati namba 0, tumeona mambo makubwa sana. Tumesikia maelezo ya afisa mtendaji mkuu wa DP World akitueleza kwamba wakati wanaingia meli zilikuwa zinakaa kule baharini zikisubiri kuingia kwa siku 30 au zaidi, lakini sasa zinakaa siku 7 au pungufu, na baadhi ya meli zinaingia bila kusubiri, kama za container zinaingia moja kwa moja, zinapakuliwa, zinapakia, zinaondoka. Hii ni jambo kubwa sana, ni maendeleo makubwa sana kwa uchumi wetu, na tunafurahi sana, tunashukuru serikali yetu. Kwa hiyo tunafurahi kwamba kazi imeenda vizuri na hatuna kosa tulioiona, mambo ni mazuri sana. Tumetembelea bandari kavu tatu, MMP nafikiri moja inaitwa MMP, tukaja nyingine inaitwa Galco, nyingine tukamaliza pale TRH. Tumejifunza mambo mengi sana. Dhana ya bandari kavu ni kusaidia bandari ipumue, ipate nafasi, kazi ziendelee vizuri. Kwa hiyo tunachokisema hapa kwamba hata hii kupunguza siku kusubiri kule bandarini baharini ni sababu ya kuwa na bandari kavu kama zile kule. Tumeingia kwa mfano TRH, tumekuta dhahabu ya kutokea, sio dhahabu, shaba ya kutokea Kongo na Zambia, tani na tani na maelfu ya tani iko kule. Ingekuwa hapa ingepata shida ya kupata mahali pa kuhifadhi. Makonteina kule MMP mengi sana yangekuwa hapa yasingepata nafasi ya kuwekwa. Kwa hiyo ni jambo zuri, tumejifunza kwamba kuwa na bandari kavu ni jambo zuri kwa kusaidia bandari ifanye kazi vizuri. Hii ni kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo. Tuko hapa sasa hivi tuna sheria ndogo tunazishughulikia kama 2 3. Tunazichambua vifungu kwa vifungu, tunachambua kama kuna dosari au zimekaa vizuri. Kwa kuja kuona hapa tunapata mwanga mkubwa zaidi kusaidia kwenye kazi zetu. Kwa hiyo tutaenda kuchambua na tutaona kama kuna cha kushauri serikali kurekebisha, na tutakisema kule kwenye kamati.
Kamati ya kudumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Sheria Ndogo imeanza ziara yake rasmi katika jiji la Dar es Salaam, na leo tarehe 2 imetembelea wakala wa meli TASAC. Kama mnavyofahamu, TASAC ni shirika linalohusika na masuala ya forodha, lakini pili inahusika na masuala ya ulinzi na usalama pamoja na mazingira, lakini pia TASAC ndiyo inaodhibiti usafiri wa majini. Kamati ndiyo inatupitishia kanuni. Hata kanuni za sasa hivi ambazo tunazitumia, kamati hii ndiyo inajadili, inapitisha, hatimaye bunge linakuja kuapprove. Kwa hiyo leo wamefanya kazi mbili. Moja, wametembelea kwenye maeneo ya bandari kavu takribani 3, na hatimaye wamekuja kuona hapa kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Na dhamira kubwa ya ziara yao ilikuwa ni kutazama jinsi kanuni zile wanazozipitisha zinavyotekelezwa katika maeneo ya kazi. Tumepata faraja kuona kote walikopita kanuni ambazo zimepitishwa zimeonekana kuwa na msaada mkubwa katika kuboresha utendaji na hivyo kuongeza pato la taifa. Lakini pili, wewe unafahamu hawa ni wabunge, pamoja na kupitia kanuni huwezi kuwazuia wasiseme wanachokiona. Walipokea taarifa kwa ufupi kutoka kwa mtendaji mkuu wa DP World ambaye aliwaeleza kwamba DP World imeanza operation rasmi hapa mwezi wa 4, na kwa kipindi kifupi walichokuwepo utendaji umeboreka zaidi, kwa maana ya kwamba idadi ya meli zilizokuwa nakaa kwa wingi sana kwenye eneo la kusubiria sasa zimekuwa zimepungua, na badala ya kusubiri mwezi mzima au wiki 3 sasa ni takriban wiki moja. Lakini pia mashine za kutosha zimeshawekwa hapa bandarini pamoja na majenereta na kadhalika. Hii inatoa taswira kwamba bandari yetu Dar es Salaam ndani ya muda mfupi inazidi kuboreka. Lakini na nyinyi mtafahamu kwamba bandari yetu uwezo wa kikazi wa kiutendaji umeongezeka zaidi. Mzigo uliohudumiwa miaka 3 nyuma umeongezeka maradufu. Mwaka huu tumefikisha takriban tani milioni 27. Wakati miaka 3 nyuma tulikuwa takriban tani milioni 17, 18. Hata mzigo uliokwenda nje ya nchi nao umeongezeka kutoka tani milioni 5 ambayo serikali ya awamu ya 6 ilikuta inahudumiwa, sasa hivi umefika takriban tani milioni 9, mara mbili. Nini maana yake? Moja, ni maboresho makubwa yaliyofanywa kupitia mradi wetu mkubwa wa kuchimba kina hapa bandarini. Lakini pili, Jinsi staff wetu wa TPA pamoja na wadau wetu mbalimbali walivyojitoa kwa ajili ya taifa lao. Kwa hiyo haya yote ukiyaunganisha yanadhihirisha dhamira, uwezo, ushupavu, maono pamoja na utayari wa serikali ya awamu ya sita chini ya Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan alivyojipanga katika kukwamua uchumi wa taifa letu na kuipeleka nchi yetu kwenye viwango vya juu kabisa vya kiuchumi.
Kama operators, kama waendeshaji wa Terminal 1 katika bandari ya Dar es Salaam, tumekuwa tuna vipaumbele vyetu ambavyo vinatufanya tuhakikishe kwamba kwanza tunapunguza idadi ya siku za kwa meli kusubiri outer anchorage, lakini pia tunahakikisha tunaweka utaratibu wa kuweza kupakua na kupakia mizigo kwa haraka zaidi, na hii itatufanya tuweze kuwaalika watu na wafanyabiashara wengine katika eneo letu lote la Afrika Mashariki na zaidi kutumia bandari ya Dar es Salaam kwa sababu ya ufanisi na kwa sababu ya muda mchache wa kuweza kutoa na kupakia mizigo. Lakini zaidi tumekuwa tuna vipaumbele vya usalama, ulinzi na usalama ndani ya bandari na pia usalama wa kazi. Tumekuwa tunafanya activities mbalimbali tuhakikishe kwamba pamoja na usalama huu ndio italeta ufanisi wa utendaji wa bandari wa kila siku. Kwa hivyo tunafurahi kuwapokea, lakini hata hivyo tunaomba na sisi mtufikishie salamu zetu kwa hizi changamoto chache tulizosema, ili tuweze kuhakikisha kwamba azima ya utendaji wetu wa kazi wa utekelezaji wa shughuli za bandari unafanikiwa ipasavyo kama nia na makusudi ya serikali ilivyoamua.
Na kila kitu, ili siku nzima tuelezane jinsi ambavyo wanawake wa Kitanzania wana nguvu ya kufanya biashara ili kuingiza dola nchini.
Sababu ni mama.
Si tunahitaji dola? Basi mashine za kuleta dola ndio sisi, si ndio? Bila wasiwasi kabisa, si ndio? Tukimaliza pale 228 kila siku dola 1,200,000 inaingia kama mchezo kila siku,
Okay, utakapokuwa mmaliza.
ndio. Sasa nawategemea nyinyi sasa hivi kidogo kidogo kwa kudunduliza, unaona?
Sasa hivi.
Basi bwana, kwa kuongea hayo machache, hayo ni mafanikio na ninashukuru sana mnavyotusapoti. TASAC wanatusapoti, ni ndugu zangu, kaka zangu, wananisikiliza, ni watu wasikivu, na rais amechagua watu wazuri sana katika kufanya kazi, na nadhani wanafanya kazi yao vizuri sana. Okay. Makofi kwa TASAC jamani. Sawa, changamoto ambazo ninaamini kila mtu anazo ni gharama za usafirishaji wa makasha kutoka bandarini tunazibeba sisi, lakini tarifu sio rafiki. Tunatumia dola za Kimarekani la 150 kuleta kasha hapa nani kwenye yadi, lakini tarifu imesema tuchaji tu dola 65 ambazo ni chini ya matumizi. Transit cargo tunazibeba kutoka bandarini mpaka hapa kwa bure kabisa bila kulipia kitu. Jamani, katika logistics kuna kitu kinatembea bure, hata kibiriti kuja nyumbani kwako hakiwezi kutembea bure. Tunaomba tukae tuongelee swala hili, tuone tutakavyofanya, kwa sababu nchi jirani wanachaji, hawapeleki bure. Jamani, ukienda bure kila siku, siku moja watu watakuta umefunga nini? Kufuli, si ndio? Wachumi si mko hapa jamani? Wakati nchi za wenzetu zinachaji, tunaomba tuangalie hilo swala kwa makini, kwa sababu wale clearing and forwarding agent TAFA wenyewe wanawachaji wateja wao. Kwa hiyo sisi tuangalie jinsi ambavyo hizo gharama tutazikava kwa kutumia tariff officially. Tunaomba kuwepo na kamati ya mpangilio maalum wa kusimamia na kufuatilia ugawaji wa makasha bandarini ili irahisishe kuchukua makasha kutoka bandarini. Kamati hiyo iwe pia na wajumbe kutoka kwenye ICD kama zetu, kupunguza kushtukizwa kuchukua mzigo au mzigo kwenda sehemu ambayo haitakiwi. Pendekezo hilo litasaidia pia kupunguza mlindikano wa bidhaa bandarini bila sababu.
Ili kukusanya pesa za kigeni, tunaomba serikali iridhie maombi yetu ya kutumia bandari kavu itumie taarifu ambayo ilielekezwa na Tanzania Port Authority na bunge likatoa ruhusa ya kutumia taarifu hiyo.